Kwa majina naitwa Justa Desderi, nipo kidato cha tatu. Kiukweli hili swala la shule yetu kupata hii matatizo imetuletea athari sana, hasa kwa wanafunzi wa olevu. Ukizingatia kwamba kuna wanafunzi wanatoka mbali, wanatoka kule Kibeta, kuna wengine wanatoka Ijuganyondo. Kwa ukija kuangalia mwanafunzi anayetoka Ijuganyondo kuja kufika kule Ihungo, kiukweli ni mwendo ambao ni mrefu sana. Kwa hiyo itatuathiri sana hasa katika swala la kuwahi. Alafu tulikuwa hapa sisi shuleni kwetu tulikuwa na ile ratiba ya wanafunzi wanaobaki kujisomea jioni. Lakini kwa vile tutahamia kule Ihungo, hilo swala wamelikansel kwamba hatupashi kubaki. Alafu changamoto nyingine pale Ihungo ni shule ya wavulana tu. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana kwa sisi mabinti tutakaokuwa pale. Mimi ninachoomba katika swala la ukarabati, ningeomba lifanywe kwa haraka zaidi ili tuweze kurudi katika hapa hivi shuleni kwetu. Alafu kama kuna utaratibu mwingine ikiwezekana hata tuweke pale boarding, maana mwendo ni mrefu sana.
Kwa jina naitwa Shela Almasi, nasoma kidato cha tano. Umetuletea athari kwa sababu yani kile kitu mazoea, yani unajua yani akili ikishajenga mazoea, alafu unabadilisha mazingira from nowhere, yani from nowhere unabadilisha mazingira ukizingatia sisi kombi tunaosoma, yani sio ya kukurupushwa tu kubadilisha mazingira from nowhere tu kurupu unahamishwa. Alafu yani sheria za shule yetu ndio tushazoea, yani ni wazalendo wa shule yetu. From nowhere tu unahamishwa unapelekwa shule nyingine. Kwanza ni lazima itakuathiri, no matter what, lazima unaathiri. Yani kwa serikali ambacho tunaomba ni kutufanyia ukarabati wa haraka sana. Yani hata hao level waliopelekwa shule nyingine na waonea huruma kwa sababu gani? Shule yao ndo walishaizoea, mazingira yao ndo wameizoea. Kwa hiyo ni bora afanyie ukarabati yani haraka iwezekanavyo ili tuweze kurudi shuleni.
Yaani kwa kweli kumetuathiri. Kwa mfano sisi hapa form 6, yani tulikuwa na ratiba nyingi na walimu wetu, kama ile mwezi wa 12 tulikuwa tumeshajiorganize kabisa tubakie ili tuweze kusoma. Lakini sasa tunaona kama inatuathiri kwa sababu huko shule tunayoenda hatujui wana mpangilio gani, yani ratiba zao za shule hatujui wanazifuataje. Kwa hiyo kama sisi hapa kidato cha sita tumeathirika sana kwa sababu mpaka sasa hatujui mwafaka wetu ni upi. Kikubwa ambacho ningeshauri, yani serikali ingetusaidia ukarabati ukamilike mapema ili na sisi turudi shuleni kwetu tufanye kwa amani. Kwa sababu mazingira unavyoenda kuanza mazingira mengine, hata akili huwa inayumba kwa wakati mwingine.